Baba wetu na Mungu wetu, asubuhi njema twaja mbele zako kukusujudu na kusema wastahili Jehova. Hakuna jina lingine kuu kama lako Mungu mwema. Twakusanyika mahali hapa tukisema Jehova ni wewe tu katika maisha yetu Bwana. Wewe uliotuumba na umetuweka mpaka wakati huu Jehova. Tunasema uinuliwe na uabudiwe na kila kiumbe kilio uhai Jehova. Ni asante asubuhi ya leo ambayo Bwana tumekuja mbele zako kukiri makosa yetu Jehova. Tunajua ya kwamba tumetenda kinyume na mapenzi yako. Tumekiri, tumenena, tumewaza, ingine tumeguza na tumepanga asubuhi njema Bwana. Yote twakiri mbele zako Bwana ukaweze kutusamehe Jehova. Kwingine Bwana hata tumejiwekea miungu ambayo inastahili kuondolewa na wewe Jehova. Instead ya kukuabudu wewe mwenyewe na tukaona wewe ndiye Mungu katika maisha yetu, tumekuwa na miungu ambayo tumejiwekea Jehova. Asubuhi ya leo tunakuomba ukaweze kupepeleza moyo yetu Mungu wa ajabu, ukatuondolee kile ambacho hakistahili katika mioyoni yetu Jehova, na ndio tukaweze kuwa na nafasi mzuri ya kukushukuru Jehova na kukuabudu. Tunasema asubuhi ya leo wewe wastahili Jehova. Ni asanti kwa kuwa pamoja nasi siku ya asubuhi ya leo Bwana. Tumekuona wiki iliyopita Bwana ukiwa pamoja nasi. Tumeweza kutembea safari za karibu na za mbali. Bwana, tumeona mkono wako ukiwa juu ya maisha yetu. Bwana, umekuwa katika kazini zetu, umekuwa kwa biashara zetu, umekuwa na familia zetu Bwana, umekuwa na watoto wetu hata wakiwa shuleni Jehova. Tunasema ni asante kwa vile Bwana umetufanyia. Tunashukuru asubuhi ya leo, hata kuna yale unaenda kutenda katika maisha yetu Bwana. Asubuhi hii tumekuwa hapa Jehova tukiinua jina lako, kwa vile wengi walikuwa wagonjwa na umeweza kuwaonekania Bwana. Kulikuwa na vita mingi mbele zetu, lakini umeweza kutupigania. Kwingine Bwana tulikuwa wa kuanguka, lakini ukatusimamisha. Si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa uwezo wako. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu. Asubuhi ya leo Bwana twakabidhi kila mmoja aliye mahali hapa Jehova, tukijua ako na makusudi mingi anakongojea siku ya leo, tukiomba ombi ya kwamba vile tumeingia tutaweza kutoka vile Jehova. Walio wagonjwa Bwana watatoka kama umewaponya. Walio mioyo iko chini Bwana utatuinua. Wenye tumekosa tumaini utatupe tumaini, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema katika maisha yetu. Wewe ndiyo kimbilio letu asubuhi ya leo. Wewe ndiyo tegemeo letu asubuhi ya leo. Wewe ndiyo msaada wetu na wa karibu asubuhi ya leo. Wewe ndiye rafiki wetu asubuhi ya leo. Wengi wetu Bwana wana kilio Jehova, wengine wameachwa na wapendwa wao Mungu mwema, wanakona maswali mingi wanajiuliza, lakini tunasema yote imewezekana kwa uwezo wako Jehova. Umejua ni kwa nini yale yameweza kufanyika. Tunapokumbuka familia ya Joy Kiremi, Mungu wa ajabu, tunakumbuka watoto Mungu mwema, asubuhi ya leo enda ukawafariji na ukawape nguvu wakati huu mgumu. Kuna wale wameozaliwa pamoja nao, kuna wale marafiki wa karibu, hata kanisa Bwana tunasema ukae pamoja nasi, uje na uturehemu na utuonee huruma Jehova. Unasema uaminifu wako ni mkuu kwa kila mmoja wetu Bwana, haijalishi yale tunapitia, tunasema wewe ni Mungu. Bwana, enda ukae pamoja nasi. Tunapotulia Jehova na tunaona ukuu wako Mungu wa ajabu umetenda katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa familia zetu ambazo Bwana umetutuza Jehova. Umetubariki na wake na wanaume, umetubariki na watoto Jehova. Wote Bwana tumewaweka katika ulinzi wako Mungu mwema. Ni asante kwa pahali umetufikisha. Tunaomba asubuhi ya leo kama Joshua vile alideclare ya kwamba yeye na nyumba yake watakuwa wanakuabudu wewe tu Jehova.
Ile ndio ombi letu asubuhi ya leo. Sisi na familia zetu, watoto wetu Bwana, tutakuwa tunakuabudu Jehova. Nao wale wameweza kutoka katika wema wako Bwana, jicho lako Bwana linawaona pahali popote walipo. Ni ombi ambalo tunaomba Bwana utaweza kuwarudisha katika zizi lako Jehova, tukaweza kukuabudu pamoja na kukusifu Jehova. Ni asanti kwa kuwa wewe usikia maombi yetu Bwana, wanaokulilia na wanaokukaribia Jehova, wanaokutafuta Mungu wa ajabu kwa ukweli na roho Bwana unaweza kutusikia. Ni asante kwa kuwa umesikia maombi yetu. Asubuhi ya leo tunaleta kanisa lako mbele zako, tukianza na Jehovah God. We pray that Lord you may guide them and direct them always, oh dear Father. Hawawezi fanya bila wewe Bwana. Tunawaombea wema wako Jehova, uende ukawashike na mkono wako Mungu mwema. Ni asante kwa presbitari ambazo umetupe. Viongozi wote tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, enda ukatembee nao na ukae pamoja nao. Tunakumbuka parishes zetu Jehova, KK South tunaikumbuka asubuhi ya leo Bwana, wewe ndio unatujua yale tunayotaka na yale tunayopitia Bwana. Tunakutegemea wewe tu, kwa kuwa wewe ndiye msaada mwema na wewe ndiye rafiki wa karibu. Wewe Bwana ukaje na ukatuonekanie katika hii parish yetu Mungu mwema. Tunakabidhi kanisa la KCC mikononi mwako Jehova. Enda ukatuonekanie Bwana. Mawazo yetu yote twategea kwako Jehova. Kazi zetu twazipeana kwako Jehova. Uabudu wetu wote twapeana kwako Mungu mwema. Enda ukatuongoze kwa kila njia na kwa kila hali Jehova. Wewe ndio tegemeo letu Bwana. Twajivita katika kivuli chako Bwana. Ukatufunike na mapawa yako Jehova, ambayo yule muovu hataweza kutuona. Tunakumbuka wa church school Jehovah Father, tunakumbuka brigadia Mungu wa ajabu, hawawezi bila wewe. Wenda ukaja na Bwana ukae pamoja nasi. Twakumbuka wanayuthi wetu Bwana, kuwa na wao pahali popote walipo, wengine waliko shuleni Jehova, wanakutegemea Mungu mwema, wengine wako colleges, wengine wamemaliza na wanaomba kazi Jehova. Wewe utengeneza njia hata pahali hapaonekani Bwana, enda ukawaonekanie Mungu mwema. Ni asante hata kwa mama na wadugu Jehova walio mahali hapa Jehova, wanakugojea. Enda kutane na mahitaji ya kila mmoja wetu Bwana. Tuko na elders Mungu wa ajabu, tuko na deacons Mungu mwema, hatuwezi bila wewe. Kuja na ukae msaada wetu, kuja ukatupe hekima Jehova, kuja ukatupe upendo mwingi ambao Bwana tunahitaji Mungu wa ajabu wakati tunaposhirikiana na wenzetu Mungu mwema. Ni asanti kwa kuwa Roho wako Mtakatifu ako pamoja nasi na ataendelea kuwa pamoja nasi. Kwa wale wagonjwa ambao anaenda ukawaonekanie, wanaopitia magumu Bwana, enda ukakutane na mahitaji yao Jehova. Ni asanti kwa vile tumeweza kufika mahali hapa tukaweze kukuabudu. Ibada ya leo twaikabidhi mikononi mwako. Kuna wale wanaoongoza, tunaomba nguvu zako, enda ukawashike mkono na ukawaongoze. Kuna yule ambaye ataweza kutupe neno ambayo umemtuma Jehova, enda ukamtumie. Hawezi bila wewe. Wewe ndiye twategemea na tunaomba Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi. Ni asanti kwa pahali umetufikisha kama kanisa. Ni asanti kama nchi ambayo Bwana umetupe, tunaikabidhi mikononi mwako Jehova. Wewe ndiye watujua na ulituweka hapa ukiwa na kusudi jema juu ya maisha ya Wanakenya. Unajua viongozi wetu na vile nchi yetu Bwana inaendelea. Sisi twaweza sema na tushindwe, twaweza fikiria na tushindwe Bwana, lakini wewe hautaweza kushindwa. Tawala Kenya, kwa kuwa wewe ulitupe vile tu ulitupe Bwana, ukijua ya kwamba wakati kama huu utakuwa vile tuko Jehova. Kama ni makosa yetu Bwana, tuomba tukaweze kukiri na kurekebisha njia zetu Bwana. Wacha tukawashikilie wale na kuwaombea, tukaweze kukaa katika in the gap of this country, dear Father. Juu wewe tu Bwana ndio waweza. Twajiachilia kwako Mungu wa ajabu. Ibada yetu twaiachilia kwako. Na katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Baba wetu, mapenzi yako yatimizwe duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe
Makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu
Kushikanisha jambo moja na lingine aliingiani. Na katika umri huu wa ujana pia mambo ni mengi pia ambayo wanatuletea changamoto. Sasa ombi langu ni kwamba, na hilo ndilo namuombea Mungu akawapee uvumilivu, maana mvumilivu hula mbivu. Lakini tukakumbuke pia mtaka cha mbinguni, usikakue na wewe basi wa kuzembea na ufikirie ati kwamba itakupata hivyo. Hapana, lazima tukajitolee tukafanya hili na lingine, lakini baraka za Bwana zitembee nanyi katika kila hali. Basi naomba tuombe kwa ajili ya wanarika hawa. Baba Mtakatifu, tunashukuru kwa ajili ya vijana wetu wanarika hawa, wamekuwa baraka kwetu. Tukiwaona Bwana tunajua nguvu tunayo, kwa sababu wao ndio nguvu ya kanisa hili, na tunajua katika kila familia ambao vijana hawa wametoka. Bwana tunashukuru kwa ajili ya hizo familia, na tunaombea neema ili kwamba nyumbani kukawe kwema, wasije wakawa Bwana kunao mambo ya kusumbuana katika lolote lile, lakini Bwana ukawatendea yaliyo mema. Tunashukuru kwa sababu maandiko yako yametupea mifano mingi ya vijana wale ambao katika umri wao mdogo walijitolea na wakakaa katika utakatifu. Tunasoma juu vile Yusufu alivyong'ang'ana, tunasoma vile hata Yosefu na yeye Bwana alikuweko na akang'ang'ana, Daudi alikuweko, Meshaki walikuweko, na katika ujana wao walisimama vyema katika wokovu, na wewe Mwenyezi Mungu uliwatetea. Wanarika hawa tunawakabidhi mikononi mwako, maana wewe ndio Mungu mkuu kwao. Unawajua hata wasipoongea unawajua, na wasiponena mengi bado unajua yaliyo moyoni mwao. Mahitaji yao si kama yamefichwa mbele ya macho yako. Kwa hivyo tunawakabidhi wote, maana wamo katika vitengo tofauti ya maisha. Kuna walio chuoni, kuna wengine wamemaliza, kuna wengine wako kazini, wengine ndio wanatafuta. Katika kila hali, Baba Mtakatifu, usiwaache wakatembea peke yao wakajiona kama kwamba Bwana wameachwa peke yao, ama uwepo wako Bwana hauko ndani yao. Wacha wakakujue zaidi, ili Bwana lolote wafanyalo ukawatetee. Wanapohitaji kugonga mlango Bwana, kukawe na wenye kuwafungulia. Wanapohitaji msaada, kukawe na wakuwasikiza. Baba Mtakatifu, ikiwa ni nyumbani ama ni njiani ama ni ofisini, yote ile watajipata Bwana, tunaomba tukawaeleane ili Bwana maisha haya tukasaidiane, maana maisha na safari haiwezi, mtu hawezi enda peke yake, tunahitaji mwingine ili tutembee tukiwa katika ushirika. Kwa ile kanisa Bwana tunashukuru kwa vile Bwana nao wanatembea na wameshika mkono vijana hawa, ili kanisa lisije likakosa kwa ajili ya wanarika wao. Tuomba kwa ajili ya hawa wamesimama mbele yetu na wengine ambapo hawamo, tukijua wote ni vijana wetu, na wakikaa vyema pia nasi kama kanisa na familia tumekaa vyema. Kwa hivyo Bwana tunawanenea baraka na utukufu wako, na wao wakajitolee kwa kutembea wakijua kwamba Bwana uso wako unawaangaza kila pahali waendako, na hili litawaletea baraka. Kwa hivyo Bwana tunaomba baraka juu yao, na yale mawazoni mwao Bwana ambayo unaona yanafaa yakabarikiwe, ili Bwana yasikae na yakatimie katika uhai wao na ujana wao. Na yote haya ni maombi yetu ya imani katika jina takatifu la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Tutabarikiwa na wimbo kutoka kwa the church choir in collaboration with PCMF Choir. Church choir ni watakuwa na collab na PCMF. Wanapotokea wale watoto wadogo, the young angels, wanaombwa kutoka pale nje waweze kujitayarisha.
Make a circle. 3, 4. We make a circle. Haya. A big circle like a? A big circle like a? In the kitchen.
My name is Janice Wanjiku. My name is Sally Katembi. We are Little Angels ready to present to you a song. Sit back, relax, and enjoy. Welcome.
Kuna makofi, makofi, haleluya, kuna makofi ya ajabu. Haleluya, makofi, makofi, haleluya, kuna makofi ya ajabu. Haleluya, kuna kuruka, kuruka, haleluya, kuna kuruka kwa ajabu. Haleluya, kuruka, kuruka, haleluya, kuna kuruka kwa ajabu. Haleluya, makofi, makofi, haleluya, kuna makofi ya ajabu. Haleluya, makofi, makofi, haleluya, kuna makofi ya ajabu. Haleluya, kuna kucheza, kucheza, haleluya, kuna kucheza kwa ajabu. Haleluya, kucheza, kucheza, haleluya, kuna kucheza kwa ajabu. Haleluya, kuruka, kuruka, haleluya, kuna kuruka kwa ajabu. Haleluya, kuruka, kuruka, haleluya, kuna kuruka kwa ajabu. Haleluya. Haya, tuangalie hivi. Angalia mwenzako mgongo. Angalia mwenzako mgongo hivyo. Angalia hivi, angalia hivi, angalia hivi, angalia hivi. Chiko. Nani alitembea juu ya maji? Nani alitembea juu ya maji? Nani alitembea juu ya maji? Ni Yesu mwana wa Mungu. Nani alitembea juu ya maji? Nani alitembea juu ya maji? Nani alitembea juu ya maji? Ni Yesu mwana wa Mungu. Who was walking over the water? Who was walking over the water? Who was walking under the water? Is Jesus the Son of God? No. No, no. No. Yesu mwana wa Ngai. No
Kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi huwavuji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likuwa bofu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ila nuru ilivyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Hakuna mtu awezaye kumiliki mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama kumshikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mwili. Somo letu litasimama hapo. Mungu awabariki.
Keti. Bwana asifiweni. Najua ni wakati mwingine kama vile nimejua kwamba leo tumekuja ili tushukuru, hata kama somo letu ambalo tuko nalo linaongea juu ya kuvunja sanamu ambazo zimo mioyoni mwetu, mambo ambayo yanaweza kuzuia sisi tukae watu wa kumsifu Mungu na kumshukuru ipasavyo. Lakini niseme kwamba tumo wakati ambapo katika maisha ni wakati ulio mzito kidogo. Tuko na changamoto ya maisha ambapo hali ni ngumu, tuseme ukweli, ya kiuchumi, na uchumi kuwa mzito ni kama maisha mengine yote yana kipindi yanashindikana pia. Na wakati kama huo unajikuta kwamba kila mtu ako na jambo ambalo anang'ang'ana nalo, ama sivyo? Hakuna nyumba, hakuna mtu ambaye hana jambo. Kama si pesa, pengine ni kifamilia wanazozana, kama si mzozano, kuna tumambo twingine hapa tunaendelea, watoto wamekuwa vichwa ngumu, kama si watoto, wazazi nao wasikizi. Kila mtu ako na kitu ambako kana msumbua. Na kwa hivyo nataka ujue kama kuna jambo limo katika akili zako na linashindikana, usije ukajiangalia kama wewe uko tofauti. Makosa ambayo tunafanya makubwa ni kwamba hatuongei juu ya yale tunapitia, na haswa wanaume ndio wako na hili shida. Kuna mtu aliandika jana akasema, nani wanaume ndio wanakufa kwa sababu ya depression, msukumo wa mawazo. Juzi nilikuwa katika Solo FM, wale ambao wanaweza kusikizanga, nilikuwa Solo FM on Wednesday asubuhi kutoka saa 2 mpaka saa 3, tukiongea juu ya venye ladies, wanawake wanauliwa na wanaume. Haijalishi ni wa miaka ngapi, kutoka walio vioni mpaka wale ambao wameoleka. Sijui kama mmegundua hiyo, kuna kitu kinaendelea, hiyo homicide, wanauliwa sana. Na ukifuatilia wengine walikula fare. Si ndivyo wanasema? Mwingine amesomeshwa, siku ikifika kuolewa amegundua kwamba huyu hawezi nioa, maana sasa vile niko huyu ni wazungu wanasema cannot afford me. Sijui nitakuafford, kama ni ku afford masomo, ni nini ingine nitashindwa. Sasa unakuta wale wameoana kama mimi, sijui nini kinaendelea, na mgeuka na muua, na weka kwa ngunia, na weka chini ya kitanda. Mambo haya yote yana mambo matatu ambayo yanaonyesha kwamba kwanza tunasumbuka katika akili zetu. Kwa sababu kama si kuua umeua mpenzi wako, wewe mwenyewe unaziua. Na hili si kwa watu wa fulani peke yake ama wa kutoka pahali. Hakuna watu wana hili maneno. Si wanawake peke yao, si wanaume peke yao, si hata wamama wameua wanaume wao. Wanatumana tu. Unasikia ametumana, unakuja unanyongwa na hiyo story inaisha. Msukumo, tuna shida ya mawazo, ndio nataka kusema. Tuna msukumo. Na nataka kukuambia hakuna mtu hana kashida ambako kamemkalia. Ukikubali kuongea na mwenzako hapo utakuja kujua tafadhali shida zako. Kuna mwingine ako na nyingi. Na lakini kwa sababu hatuongei, unaweza niangalia uone mchungaji ndiye pekee asumbuki. Enda ukuje nikupee zangu. Ndio utarealize hata afadhali wewe. Kuna kahadithi tunaambiwa kwa mtu alikuwa ametoroka kwake, maana bwana yake anamwambia lazima uniimbie ili nilale. Sasa akaimba kila siku alale, mama akatoroka kwa sababu amesumbuliwa na bwana yake, anamwambia. Akaenda kwa mwingine akamwambia kuimba tu peke yake, mimi wangu namshika. Akamwambia mimi namshika mpaka alale. Sasa mzigo kubwa ni kuimba ama ni kushika? Si tu mnanielewa? Huyu aliposikia kumbe kuna mwingine mzigo mzito, yeye akarudi kwake akasema acha niimbange kwangu. Huyu kama yake anamshika kama mtoto na anamuimbia ili alale, na mimi ni kuimba tu, mtu ameketi ama kwa kitanda, acha niimbe. Kwa hivyo ile kashida kana kukimbiza, pengine ukikuja ujue yangu, utarudi kwako useme kama ni hivyo acha nikae kwa. Nataka kuambia hivi, wakati mambo yanakuwa hivi, Tujifunze kuongeleshana. Tafadhali julia mwenzako hali. Kuna kitu niliandika jana, ndile simu nimepigwa, mchungaji uko sawa eh? Hataki kujua vingine, nikimwambia niko sawa nasema niko sawa. Kwa sababu tumambo tudogo, mtu anaandika kitu kadogo, unakaa kaa unasikia ameona juu ya mti amehangi huko. Na niwaambie, kujiua ama kuua mtu is a permanent solution kwa shida ambayo sio permanent. Kwa sababu kama ni pesa zimekosa alafu niue, kuniua utanirudisha hai pesa ikirudi? Hapana. Tafadhali tuongeleshane. Jambo la pili natuambia uwazi ni kwamba watu wameshindwa kuvumiliana. Kuvumiliana ndio ukila nililia nini? Tumeshindwa tu kuvumiliana ili wakati huu uishe, tungoje wakati mwingine mwema. We become very impatient. Mpaka ukiniambia ngoja ningoja mwisho wa mwezi, unaona mwisho wa mwezi kama ni mwaka ujao. Na hata kama ni mwaka ujao sitafika bado. Tafadhali tuweze kuvumiliana, kupeana muda. Kama anakuambia utanitafute, mwache atafute. Maana hata ukiniua na ninasisha tafuta, utaachwa na nini? Tukosane kwa sababu natafuta. Pengine niko na kandeni yako na kwangu kumeenda kombo, si ungoje tu nikutafutie, ngoja, maana hata ukinimaliza utaikuwa tumeipata, utakuwa hasara mara mbili. Kuna wengine kwenye nilikuwa na hudumu pahali, wengine walifika hivyo, mtu alienda akaachia bibi yake kila kitu, magari nini zote, akavaa slippers, akatembea slippers na hajawahi rudi katika ambapo mama kuonekana tena. Wacha tuvumiliane. Leo ni kubaya, kesho Mungu atatunyeshea mvua ya baraka. Bwana asifiwe. Kuna wengine tulikuwa hatukai kama kuongeleshana, lakini leo tunaongea na tunacheka kwa sababu Mungu amepindua mambo, kwa sababu yeye ndiye anaweza pindua majira yetu ya kuwe mema. Katika hii shida iko hivi, Mungu anaweza kutendea mema yake na ujipate umebarikiwa. Kama ni mtoto amekaa hivi na hivi, pembeleza tu. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako pembeleza. Kuna wakati nilikuwa hata mimi kichwa yangu na kama iharibiki. Nilimwambia siku nyingine hapa. Mtoto anitumia message anauliza, "Daddy, ni ndae ama nifanye rasta?" Sasa mimi ni pastor, sasa unamwambia afanye gani? Sasa nikaona hata afadhali andae, tukiongea ataenda apake ingine. Akaenda akapaka. Wiki hiyo ingine nimkuta ameshokota. Kuingia kwa kanisa nilikuwa Lang'ata, nikakuta youth wote wameshokota. Maana mtoto wa pastor si amesokota. Sasa dhambi kwa wapi? Na ukweli si ati si ni dhambi, lakini sasa unaona ni amekuwa amewaonyesha. Akaenda akanyoa, wakanyoa. So nikamwambia sasa tauelewe, wewe si mtu hivyo unafikiria. Kwa hivyo ukiharibu ujue na mimi umeniharibia. Ndio huyo mara hakufanya ile, alikuwa graduate mwaka mwingine hakufanya, tukapembeleza. Dadangu akamwambia pembeleza yeye, maana degree anafanya si yako, si yake ni yako. Lakini itafika miaka atajua ni ya. Tukapembeleza akamaliza. Sasa degree ni yeye anatembea na makaratasi akiomba kazi, sio mimi. Kwa hivyo zingine ni kupembelezana. Lazima tukue na hali ya kuongeleshana ili hata kama sioni haja nijue, nione haja. Wazee wanaume ndio naongelesha sana hapa, maana ndio hawaongei. Wanakaa kama tinga tinga. Ni wangapi hapa? Lakini acha nijue. Najua kwa miaka 5 nimefanya kazi na tinga tinga. Nikilima nayo saa zingine, nikibeba mchanga nayo saa nyingine makaa na nyingine kuni. Kuna pahali nilifanya kutoka 93 mpaka 97 kabla niende kusomea uchungaji. Na kitu kimoja ya tinga tinga, tinga tinga haisemagi imelemewa. Hata ukibebesha mzigo mzito kuliko tinga tinga, ile mafuta ya kusukuma na mkono itaguruma na iendelee. Kwanza aidha ikate chuma, lakini si kusema nimeshindwa ati izime, haizimi. Ikishindwa kukata chuma inaanza kusimama miguu ya mbele. Inasimama hivi, na usiporudisha mafuta chini itaenda hivi itakulalia. Na ndio tinga tinga inaua watu wengi, maana ilemewi. Kile itafanya wewe ndio itakumaliza, maana itaenda hivi ianguke na nyuma ama inuke na mguu mmoja, maana tinga tinga haina spring. Ukiona imeinuka ujue imeinuka. Aidha uruke ama ungoje muende nyinyi wawili. Sasa wanaume nataka mjue, nikiangalia hii lika iko hapa yote, hii ndio lika tunaita getitika hii mnaona hapa hapa. Maana kama si nyumba unabeba, ama watoto unalipia shule, ama ni wazazi wako nyumbani, ama ni kule umeoa masemeji, ndio anaitwa masemeji kwenye tumeoa huko.
Bado unang'ang'ana na siasa hapa, unang'ang'ana na ploti hapa na loni zingine umegongwa kwingine na hatuongeangi. Sasa na mtu anakuangalia hivi, anazima akiwa anakuangalia kama taa ikiisha mafuta. Ni hivi anaenda. Unasema mimi sijui, nimeona tu mtu amekaa, nikiangalia aongei ame. Wazee jana wale wanakujanga kila siku nafundisha Saturdays. Na kama ukujangi wazee ukuja wazee ukuja Saturdays. Nimewaambia ongeeni. Hiyo unafikiria ni aibu, hata mimi iko kwangu. Tuko sawa? Hivyo mke wako anakuongeleshanga sukari kikosa, hata wangu akikosa sukari, kwangu mimi si reverend, mimi ni bwana yake. Kwa hivyo bila anaitishanga pesa kwako ndivyo anaitisha kwa? Bila wako anakuangalianga ikikosa ndivyo ananiangalianga. Na lazima tujitie ngu. Wewe dola hiyo wewe tatarigwo. Sijui kama tunaelewana. Na kwanza sasa sisi wazee na wachungaji tuko na shida. Maana mtoto yangu akifanya vibaya aonekanangi kama ni mtoto kama wengine. Si anaitwa wa reverend. Ni kama yeye ndiye reverend. Na hata ajui reverend ni nani. Kwanza wangu saa zingine hata wanasema wanakataa kwenda church. Maana hao hii Gen Z kwa hapa wanalala wakiongea mpaka asubuhi, wanalalanga asubuhi. Sasa unamwamsha ni kama mlevi. Kwenu anakulanga lunch saa breakfast saa ngapi? Nyinyi mko na Gen Z. Wanakunywa breakfast saa ngapi kwenu? Saa 6, saa 7. Saa hiyo kanisa imetoka. Hata kwangu ni hivyo. Si tumewekea wifi? Wanalala wakicheka. Unasikia uko kwa usingizi saa 9 ndio wako kitchen, unashindwa kama ni wezi ama ni panya ziko kitchen. Hivyo kwako na kwangu ni hivyo. Hata ukienda kwa hawa, wacha hivyo wametulia hapo, unaweza fikiria kwao ni kuzuri. Unasikia saa 7 ya usiku ndio unafikiri unatoka na panga, unakuta simu hizi ni mtoto yako ako kitchen. Unasikia kama utakasirika, lakini unarudi kula. Wangu hata TV wana wakati wako kwa TV hata wana make sure wanaipindua vile kama mwangaza kaingii kwa mlango ya bedroom, na mpaka wanaweka nini hizi za masikio. Ukienda ukisikwa na hali ya kujisaidia saa 8 unatoka juu unakuta watu wanakaa kama ni mikola iko kwa meza. Huyo ukimwambia mwenda kanisa asubuhi ataenda. Atakuchelewesha, anakuambia mama nakuja, atoki. Unakasirika ni kama alianguka, ngoja tu kidogo wewe pembele. Siku itafika ati hata wewe ilikupata. Si leo unakuja. Kuacha kufa moyo. Ambia mwenzako usife moyo. Kama mzee hakufika mapema, usipe moyo. Omba tu. Hiyo usiku anakaa huko, hii nguvu haikaangi. Hata mimi nilikuwa naenda kuona mpira, tunaona kuna wale waliona mpira 1991 wanakumbuka ilikuwa 1991 ilikuwa inaitwa World Cup Mexico huko. Walikuwa wanachezanga mpira asubuhi saa 10 ndio games zilikuwa zinachezwa, maana kule masani mengine. Kwa hivyo wanaume walikuwa wanaingia nyumbani saa 2. Walienda saa 4 kuona mpira, wanarudi mpaka hata unafikiri ni anaenda huko Madangulo huko. Lakini leo wako wapi? Hata ukimwambia mpira ni ya saa 10 anaionanga. Atakaa mbele ya TV in the next 5 minutes amelala. Wewe ndio unatafuta nini muwekelee tu asikuliwe na baridi na mbu. Nakwambia mwenzako tuvumiliane na tupembelezane. Kwa sababu usipofanya hivi, hii akili hii itakumaliza. Utaua mwenzako na wewe Kamiti inakungoje ama Lang'ata Women itakungojea. Tuvumiliane ndugu zangu, dada zangu, na wasihi. Ukisikia wachungaji wanakufa sasa, jana ni jana ama ni juzi, day before yesterday, mwingine alienda na yeye wa ACK, wa AIC, na hiyo tu depression. Wanaweza tulizika mwenzangu na yeye kwa depression. Jana last time kuna pale nilizika mzee kwa sababu ya depression. Mmoja akajipiga risasi, mwingine akajihang. Kwa hivyo hakuna ambaye anaweza sema wa fulani ndio wasumbuki, si ndio? Hakuna mtu hawezi jifanya maneno haya, lakini siri ni kubali useme yale yamo moyoni mwako ya kutoa. Si hivyo tunaambiwa na vijana sema ikutoke. Uweze kungojea ingine, maana usipoongea hii jioni naleta na kuletea ingine. Sasa kama leo nikitoka hapa nikifika Meru na nitakuta story ya wiki mzima. Kwenye aliongeleshwa vibaya, kwenye pesa sijui what, kwenye gari iliguruma sijui nini, mwenye alikuja sijui akafanya, mtoto akajibu. So naenda kusikiza kesi.
Mtoto aniambia mama, nilimuomba pesa fare ya kwenda shule akakataa. Sasa hiyo nimechoka na nyinyi ndio hapa na nyinyi mmenisukuma. Hiyo kichwa si itagonga, itapiga tu kama baiskeli pa. Si ni Mungu tu. Bwana asifiwe. Lazima tuvumilia na tusikizane. Bwana asifiwe. Niongelesha hata kama siko na jibu, na mimi nikuongelesha hata kama huna jibu. Wale wamekuja kwa meza yangu, unajua naniambianga stori zako na mimi nakupea zangu. Naambia mashida yako, ukisaidika na mimi nisaidike na za. Sisi kama tunaelewana. Wale wameshaikuja kwa meza yangu wanajua. Unanianza kuniambia zako na kimya nasikiza, naanza mimi kwa wewe nimekusikiza na wewe nisikize. Ukipona na mimi na alafu ukitoka nalalishanga kiti nalala. Naambia sekretari mtu asiingie mpaka nimalize 30 minutes ya kunduzi. Maana ndio nimeona usingizi, maana usiku nimelala kufikiri. Sijui kama tunanielewa. Hii dunia mambo lazima tusaidiane ya kuwe mepe. Bwana asifiwe. Nasema hivi ili utujuane. Na kanisa ni lazima tusupport kanisa, dada zangu na ndugu zangu. Sijui na wangapi wameitwa kwa district huko nyumbani kwa church yenu, mkapigana na sesi ya huko, mkapambana na sesi. Kuna nani ameshaitwa ushago? Pamoja itwa harambee ya sesi huko nyumbani. Naona wazee kumbe mna wazee wanaendanga na waongei. Ninyi hamuitangwi? Kwani mliwaambia Nairobi hakuna pesa? Sasa nyinyi yenu mwezai kuwaita mpambane na yenu huku. Kama huku hamna. Gai, kwani hamuongei? Huku mna sesi nyinyi? Ama muambiwi? Wacha niwaambieni, ni vizuri tujue kwamba kanisa lazima ikuwe na tuishikilie na matoleo yetu. Kwa sababu katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 15 hadi 17 inasema tusikakue wajinga venye tunatumia masaa yetu, kwa sababu wakati tulioko si mzuri. Kwa hivyo kwa kwanza ni masaa yetu, ya pili ni uwezo tulionayo, ya tatu ni mali ambayo tumebarikiwa nayo, mpaka nguvu yako. Kanisa linakuhitaji. Hata kwako nyumbani unaweza kaa bila hela kweli? Ni nini? Chai ni pesa, chakula ni pesa, hata kulala ni, asipokuwa ni Mungu tu ametupenda. Kwa hivyo lazima tujue kanisa, tuanze kukumbuka kwanza, hata kama ni kugumu. Najua ni kugumu, wengine wamebomoa biashara, hata hujui utauzia nani. Kuna yeye ameniambia unaenda kwa duka, duka imeweka kila kitu, lakini wa kununua haku. Na si kwamba hakuna, ni cha kununua nacho hakuna. Kama unaweza kubali nikuletee mbuzi hapo, nitakuletea, nitanunua. Lakini sasa vitu ziko. Kuna wakati kulikuwa na njaa 1984. Sijui nani anakumbuka hiyo ilikuwa na kanjina. Kule kwetu kulikuwa na ingine ilikuwa kadhika, kuna ingine ilikuwa inaitwa nakufa nilikuwa nimeshika. Ndakuwa nyitetie. Yaani uko na pesa lakini cha kununua hakuna. Lakini saa hii ni kugumu, lakini tuseme hivi ndugu zangu. Hakuna shida ishangi. Lakini kanisa kama vile nyumbani tunang'ang'ana, kanisa tuing'ang'anie isije ikaenda chini, maana tunahitaji hizo. Presbytery bado, unajua mkubwa yangu ya presbytery ni wa hapa. Sijui kama mnajua. Elder Kilamba ndiye analipanga mshahara presbytery. Ndiye alikuwa na sign. Ukisikia sijalipwa ni yeye amekataa kusaini. Na yeye atakataa kusaini kwa sababu treasurer hajatuma nini? Staff yote mpaka kiatika wa hapa na wale wote kulipwa lazima kwanza tupeleke hiyo pesa kule. Kama sasa niliona amepost jana jioni ili tuweze kutoa leo, anasema tukue katika 80%. Nimeona kuna parish moja imefikisha 80%, ingine iko 72 na sisi tuko 65 na mwezi imeisha. Unafikiri nikiangalia mimi naona nini? Naanza kuona hata hatari. Lakini wakati nimesikia mko na Thanksgiving nimekuwa na matumaini. Ati mtafanya na yeye chairman atume, akituma, na niliacha asubuhi nimesomea Kinoti huko naye na chairman nikamwambia na nyinyi mngangane ili tufike 80% ili Monday. Na mimi niangalie na jicho mzuri. Maana nisipoangalia jicho mzuri kuna pahali nitaulizwa sukari iko wapi. Najua huko niko baba na dad na bwana.
Sasa nyinyi mnaniambia Rev, pastor, pastor, huko hakuna pastor. Nikuuliza, niambiwa kama huna sukari usikuje pande. Sasa mkiona siendi nyumbani sina shida. Ni mambo yako hivyo. Kwa hivyo msupport church tafadhali, tusaidiane pale tutaweza. Na mimi niko na matumaini kwamba siku inakuja mambo yatakuwa vyema. Mimi niko na matumaini. Kama siko ningekuwa nimeondokea. Nimeona mtu ametuma kwa Facebook, hata nilimjibu jana, nilimjibu nikiwa nimelala. Ati kama mchungaji haulipi ondokea hii kazi. Nikamwambia ni kwa sababu wewe unafikiria ni kazi. Hii si kazi, ni mwito. Tukisema ni kazi, kazi zinaingiwa saa 2 natoka saa 11. Na sisi tutatukuta tunafanya kazi hata usiku kwa sababu hii ni huduma ambayo tuna mwito. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tushirikiane. Wewe nishikilie na mimi nikushikilie kwenye tunaweza, univumilie nikikuongelesha ndugu yangu, wacha kuchoka na mimi, nisikize tu. Maana zingine nitakwambia ushinde sasa Reverend aniambie nipeleke wapi. Wewe sikiza tu, nikimaliza wewe enda na mimi niende za. Nitaenda nilikuwa naimba nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana anapendeza. Bwana asifiwe. Kuna daktari mmoja pale Chuka University alikuja kwa ofisi yangu hapo Chuka wakati nilikuwa Chuka. Akaniongelesha for 1.5 hours akimye. Alipomaliza alisimama akaniambia, Rev, thank you so much, you are a good counselor. Na mimi sikujua ni nini ananiambia, akaniambia nitakueleza baadaye, akatoka akaenda. Baadaye ndiye alikuja kuniambia alikuwa amekosa mtu wa kumsikiza. Wana baba yangu amsikizi, profesa amsikizi, lakini mimi nika. Kwa hivyo kuna mtu anataka wa kumsikiza. Kwa hivyo nisikize nikikuongelesha. Chairman, nikikuja kuongea na wewe wacha kuwa na haraka, sikiza. Nikimaliza sasa wewe enda. Na mimi nimekunywa dawa. Sinani aliimba kuna dawa. So ni vizuri tujue wakati tunakuja kurudisha shukrani zetu kama familia ni kusema nini. Taguzia tu kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 50. Zaburi 50 inasema vizuri pale mstari wa 14 hapo. Tukamtolee Bwana sadaka zetu za kushukuru. Hebu tutafutie hiyo tafadhali kama utaweza. Zaburi 50. Maana kutoa shukrani saa zingine hatujuangi ni kufanya nini. Kuna wakati tunafikirianga tu tunajenga Mungu ama tunamchangia. Hebu tusome pamoja hapa ili uelewe. 14, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. 15, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitu. Usikasahau hilo kwamba unapotoa sadaka yako na fungu lako la kushukuru Mungu ni kama vile unaenda kwa mtu ya insurance. Wewe uko na gari unanunua, ukinunua insurance unanunua gari ikiwa imeanguka ama imegongwa, unanunua wakati gari iko nzima, ama sio? Hata medical yako ulipangi medical yako wakati umegonjeka, ni wakati hauko mgonjwa, ili ukigonjeka uitane. Hata banki yako unawekanga pesa ili ukijitaji uende kwa ATM utoe, ama sio? Mungu anakuambia njia moja, njia nzuri ujue ni wewe toa sadaka yako ya kushukuru, mtolee hizo na roho mzuri, wewe enda. Nawe siku ya mateso ikikupata ukaniite, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa hivyo wakati unatoa shukrani zako na kuambia Mungu asanti, ni kwamba mnakuwa na mkataba na Mungu. You are having a contract with God. You are engaging God. Unamwambia kwa maisha yangu sasa wewe ndio nimeachia. Nimekushukuru kwa ajili ya watoto. Saa hii wako wadogo hivi, saa hii hawajui kuniangalia vibaya, saa hii wanaambiwa wanasimama kama wale walikuwa wanazunguka hapa. Ukiambia hawa wakubwa saa hii wazunguka hivi watakuangalia vibaya. Kwa hivyo ni vizuri tujifunze kutoa sadaka zetu za kushukuru. Saa hizi hatuna kitu ambacho kinatuudhi, ili wakati kutakuwa na matatizo unamgeukia Mungu, unamwambia sasa Mungu, ile maneno tuliongea na wewe, wale watoto sasa ndio hawa wameshokota nywele, ndio hawa hawaambiliki. Na baadaye unaona mtoto tu anaanza njuzi, wacha nimchekeshe wangu ili muelewe kwa nini nasema hivi. Wao tunawafanyianga hivyo na mama yao. Siku moja nikarealize hawaendi kanisa. Kuna mmoja alikashirishwa, alikuwa anataka kuwa mwalimu, akaongoza vibaya, akaamua na hiyo kanisa na ikae.
Mwingine sijui kwa nini naye kale kadogo ndio kalibaki kanang'ang'ana kanaenda ndazi huko na nini na nini. Siku moja nikawaandikia asubuhi nikawaambia nyinyi mmekataa kwenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wote ikakuwa hawataki kufanya nini? Kuelewa. Na unajua sasa huwezi pambana nao maana unachapigwa ukifikiri unapambana. So unajua ukiangalia ni mrefu kuniliko, kwa hivyo naweza enda nijiletee shida. So acha nijiangalilie. Niambia Mungu wewe angalia hii maneno. So huyu mmoja juzi alipomaliza shule akatumwa intern. Unajua nilimwambia wewe ni kumeza umemezwa na samaki kama Jona. Unajua wale walimtuma Kenya, inaitwa Media Commission of Kenya ndio walimtuma. Walimtuma Meru Town kwa radio ya kanisa. Huyo huyo mmoja kazini yake kwa studio alikuwa na specialize kama reggae presenter. Huyu mwingine wangu naye ndiye ako hapa inaitwa taarabu na nini na nini, msomaji wa news. Nilipoenda kuona kwenye wamepelekwa, maana niliwapeleka huko. Nikakuta saa hii unaona tuko hapa ndio wana live broadcast hiyo service. Na wanachukua note zile watatangaza saa 7. Saa hii hata ndio wanatangaza saa hii. Every week Wednesday wako huko, Friday wako hapo, Saturday wako hapo, wanachukua news wanatangaza. Nikamwambia aone samaki imewatapika kwa kanisa sasa. Ile mlikuwa mnataka kwenda sasa mko huko ndani. Kwa sababu njia za Mungu ni tofauti. Wakati walijifanya waendi, tukakumbusha Mungu, kumbuka hawa ni wale ulinipatia. Akameza wao, akapeleka kwa kanisa. Wako hapo miezi 3. Najua wakitoka hapo watakuwa na ushuhuda mkubwa. Bwana asifiwe. Tolea Mungu sadaka saa hizi. Hata wale vichwa ngumu wewe tolea wao. Mungu ndiye anajua tandiru na saa hii kwa mboma yako wa mshokolani mambo ni mazuri. Huyo mzee na huyo mama uko naye, tolea yeye sadaka. Siku ile ataanza kumea hizi. Unarudi unaambia Mungu, na Mungu namwambia asikii, aambiliki. Kumbuka ile maneno tuliongea na wewe na sadaka nilitoa. Unaachia Mungu. Siku nyingine utasikia nakuja leo utakula nini nikupikie. Si uchawi, ni ushirika wako na Mwenyezi. Haya, hebu nipatie 23 verse 23. Ya hapo tu huko 23. Hebu tusome hapa. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unafanya, ukisoma kwa lugha ya Kikuyu ile Biblia mzee inasema ati mwenye anatoa hivyo anatengeneza njia ya kutembelewa nayo na Mwenyezi Mungu. Ni vizuri uanze kuelewa kwamba unapotoa sadaka yako ya kushukuru Mungu, nataka kukuambia hivi, unaweza ona kama ni chungu ama iwezi ama mambo si mazuri, unafikiria unasaidia Mungu, lakini wewe mwenyewe ndio unajitengenezea njia yako ya kutembelewa na Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiulizane tu, sadaka hii inafaidi nani ya kushukuru Mungu? Ni kwa faida ya nani kutoa sadaka ya kushukuru? Si tuulizane tu ukweli. Nani anafaidika na hii? Ni Mungu ama ni wewe? At the end of the day ni wewe ndio unafaidika, maana anasema wewe ndio unanitukuza na kwa hivyo na wewe nitakuonyesha njia ya wokovu. La pili nasema ukipata mateso unateseka kiasi, niite na mimi nitakuja nitakuokolea na utanisifu. Kwa hivyo at the end of the day sadaka ambayo unapeana saa nyingine inakuuma kwa sababu pengine hujabaki na kitu kingine. Pengine imekufinya kwa sababu hii ndio ulikuwa ungefanya wana, lakini nataka kuahidi kitu kimoja. At the end of the siku ikienda kufika mwisho, mwenye atafaidika ni nani? Maana ukirudi hapo juu kidogo ya hiyo, nafikiri verse 8 inasema nini? Sijui kama niliwasomea hii. Hebu angalia verse 8 ya hiyo. Hebu sikia vile anasema hapa. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitakukemea, ni Mungu anasema. Kwa nini? Hebu tuone kwa nini 9. Sitatoa ng'ombe katika nyumba yako wala beberu katika mazizi yako. Kwa nini? Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Aha. Na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wa nani?
Kama ningekuwa na njaa singekuambia wewe, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo ni vya nani? Unaona kama unaona ameanza kuongea vibaya. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu. Okay, that's my what is the Lord saying? Si kianza kuangalia hivyo, unaona ameanza kuongea kama sisemi kuongea Mungu anaongea vibaya, lakini hiyo lugha ni kuongeza wewe unaweza sikia aje? Nilikwambia hata sio yako nilikuwa naangojea. Si unaona hapa nimeanza kuongea vibaya. Lakini Mungu ni kama anakuambia usifikirie unapotoa sadaka yako una ati ni ili ashibe ama umuokolee au uokolee Mungu. Anakuambia ndege zote ni za nani? Hata akitaka kukula ng'ombe ile iko kwa msitu ni ya nani? Atasema siwezi, hiyo yako iko kwa nyumba na kuku iko kwako kwa nyumba, sina haja nayo. Anasema kwa njia kidogo hivi, anauliza kwani ndovu ni za nani? Nikisikia ukula mbivu, tuongee ukweli, buffalo na ng'ombe nani ako na nyama mingi? Sasa hata ndovu na kaiyo ka ng'ombe niko naye kule nyumbani, nani ni gani iko na nyama nyingi? Ndovu ni ya nani? Sasa hata akiniacha na kangu kwa nyumba atakosa kushiba kweli? Hata kuku na mbuni zile ziko, mbuni na kuku ni gani kubwa? What the Lord is simply saying, wewe sio mwenye kunijifisha. Nikitaka kukula nyama najua nitatoa wapi. Nikitaka kukula ndege najua nitatoa. Kwa hivyo wewe toa sadaka zako, na ukipata maneno uniambie mimi mwenyewe nikuokolee wewe na utanisifu. Kwa hivyo nataka ujue kwamba saa zingine kuna kasumba inatushika, tunafikiria tunachangia Mungu. Si Mungu tunachangia. Ni ibada. Kutoa shukrani ni ibada unatoa ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Lakini unajua nini imetufinya? Tumefinyika kwa sababu tumekuwa na sanamu ambazo zimezaza katika mioyo yetu. Leo tulikuwa tuongee juu ya kuvunja sanamu ambazo ziko ndani yetu. Tumekuwa na sanamu ambazo zimekuja zimekalia nyoyo zetu. Na katika kitabu cha Wafalme wa Pili pale tusomea 18, Mfalme Hezekia, na maandiko inatuambia alipofanywa mfalme alikuta pahala pa maombi kama hapa kumejazwa sanamu. Sanamu moja tunaambiwa ilikuwa pahali pameinuliwa kama hapa, palikuwa panatumika vibaya kwa miungu mingine. Nyingine ni vikingi vimesimama, pillars. Na ile ilikuwa imemfanya akasirike zaidi ni kukuta ile nyoka ambayo Musa aliambiwa atengeneze na Mungu katika kitabu cha Nambari, aliikuta pia ndio watu wanatolea sadaka, wanatolea kafara zao, wakasahau Mungu ambaye alisema ifanywe, wakaanza kuabudu sanamu yenyewe. Wakaanza vile vikingi vilikuweko ni vikingi ambavyo ni vya kuleta uwezo wa kuzaa kwa watu. Wakaanza kuviomba ati hiyo ndio Mungu anafanya wapate watoto. Na kwa hivyo akabomoa zote, kwa sababu Mungu angeweza kukaa pale. Na katika kitabu cha Ezekieli 14 pia wazee wa hekalu walienda kuona Ezekieli ili wamuulize Mungu ako namna gani. Ili Mungu anasema nini juu ya jambo. Mungu akaambia Ezekieli, waambie hawa wamejawa na sanamu mioyoni zao, lakini sasa na mimi nitawafundisha funzo, wakuwe funzo kwa wengine. Ndivyo Ezekieli aliambiwa na Mungu. Kwa sababu Mungu aliangalia akaona kuna mambo ambayo tumewekelea zaidi kuliko kumwekelea Mungu. Walivyowekelea kuomba sanamu badala ya kumuomba Mungu aliyesema hiyo ifanywe, wakasahau Mungu. Saa hizi kile kinatufinya ni mambo ambayo tumewekelea sisi. Tunayaangalia, tunaona mambo, tunaona pesa, tunaona utajiri, tunaona kuendelea, mpaka unasahau kuna Mungu. Mpaka Jumapili mtu ukimuuliza mbona hukuja kanisa, anakuambia alienda kutoa punda kwa maji, kwa kisima. Sivyo wanasema? Ati ili auze vizuri. Wakasahau kuna Mungu ambaye anakupea nguvu ya kuamka kwa kitanda ukatafuta hiyo hela. Pesa ikakuwa ndio Mungu kwetu. Ndio sababu watu wanauana kwa sababu ya pesa. Watu wanauania mapenzi. Watu wanauliania vitu kwa sababu zimeshika nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Naye Mungu anasema na nyinyi nitawapea funzo. Nataka kuwapatia mifano mitatu tu alafu nimalize ibada. Nimalize, maana nimefikiri nimehubiri mambo mengi sana leo. Kutoka kwa ugonjwa wa mawazo, tukaingia Thanksgiving, sasa tuko kuvunja vunja vitu.
Mtu ya kwanza ambaye alijipata katika hiyo hali anaitwa Sauli. Sauli alienda kuuliza miungu ambayo si miungu ya ukweli. Akaenda kuuliza mchawi, akamuuliza na kuuliza, unaona kama nitakufa lini? Na akaambiwa wakati atakufa. Na aliposikia hivi akaenda kwa Samueli, akauliza Samueli, nakuja kukuuliza mzee, unaona aje kuna mtu ameniambia nitakufa? Samueli akamwambia, ukienda kuuliza uliniacha wapi? Tunaliano, ulinipita hapa ukienda kuuliza miungu ingine juu ya maisha yako na utawala wako. Akamwambia, na sasa Mungu akaambia Samueli, mwambie, maana alikuacha hapa wewe mtumishi wangu, na mimi Mungu hakuniuliza, mwambie hiyo siku ameambiwa huko ametoka ndiye atakufa, na mimi nimeconfirm hiyo siku ndiye atakufa. Alikuwa anarudi kwa Mungu apindue, lakini Mungu akamwambia, kwenye uliambiwa uliniacha ukienda na wewe. Saa zingine tunatoka hapa tunaenda kuuliza kwa watu wengine huko. Tunaenda maombi, unaenda unaambiwa Malaysia ndio adui yako. Unaambiwa ili upate mali beba hii kitu uende kila siku uwekanga kwa mfuko ama kwa kibeti. Si hata mnaambiwa mubebe chumvi. Si mnabeba chumvi? Mnaenda mnamwaga mwaga, mnazunguka kwa nyumba unamwaga chumvi. Chumvi tunamwaganga ili siafu zisiingie. Si mali, ni siafu. Saa zingine unaambiwa ubebe mchanga ukaombewe. Mpaka unatoka hapa unaenda mchanga unabeba na unafunga na unaweka hata kwa bagi ya 3,000 unaweka mchanga tu unaenda kuombewa. Na unaambiwa ukuja na kitu kizuri. Si mnajua kitu kizuri? Ili uombewe. Wacha niwaambie ndugu zangu na dada zangu katika Kristo. Ndugu yangu siku moja kwenye ameoa alikuta kuna mtu ameenda huko ati kuwaombea. Naye my brother na ndugu ya huko wakaamua wafungi macho mpaka wakatakaa naye bako kwa bako waone hii maombi yake hadi anakuja kutoa uchawi. Walimkalisha mpaka ikafika saa 9 usiku, mzee ameshindwa kuweka vitu. Saa ile walikosea kidogo ndio ilichimbiwa hapo. Akaambiwa ndio hii uchawi yenu. Wacha niwaambie, maandiko inatuambia Saulu alipokosea alijipata. Hawa wazee wa hekalu walipokosea, Mungu akasema mliniacha hapa mkaenda kutafuta. Mumejenga sanamu katika nyoyo zenu. Wengine ni ukubwa tunatafuta, wengine ni kazi tunatafuta, wengine mpaka tumemsahau Mungu. We can do anything. Bora tu tupate kile ambacho tunataka. Wacha niwaambieni, Mungu wetu akejelewi. Kama utakejeli Mungu na hii miungu utajipata. Na hizi maneno yanaanza kwa moyo, zinaanza kwa moyo wako. Kuna mfano ya watu wawili ambao nilipea watu hapa, ilitendeka, watu ambao wako hai, wameisha, wamekufa, lakini jambo liko. Sijui ni wangapi wanajua Lea Kanao. Ile mabasi ilikuwa inaitwa Lea Kanao ya Embu. Wale wazee kidogo wanalijua. Mzee wa huko mwenye hiyo mabasi alifika pahali akasahau ni Mungu anape. Akauliza watu, mtu akiwa na basi mbili wameachana na Mungu wapi? Akasahau Mungu si wa basi ngapi? Ukifika njioni hakuna basi ilikuwa inaenda na haikujua mpaka leo haijawahi anguka. Ilianguka tu hivyo. Ndiye alijua Mungu si wa basi. Lakini kwake moyoni mwake alikuwa amejenga sanamu ya mabasi na utajiri ambao umejengwa kwa mabasi. Akauliza Mungu, akawauliza nini? Wa pili ni wa kwetu nyumbani huko. Na yeye alifika pahali akajenga masanamu, akasema yeye Mungu yule anajua hii kwa hii dunia ni Kenyatta ndiye Mungu yake. Na ile kanisa anajua, dini anajua yeye ni KANU. Unajua wakati 1975 wakati kahawa ilikuwa na pesa nyingi sana, aliweza kujenga nduka bila kukopa, alipewa pesa akajenga nduka ile mlango mmoja. Hata saa hii imepakwa yero. Lakini wakati Kenyatta alikufa, kichwa ikaruka. Kwa sababu Mungu amefanya nini? Tunajenga sanamu katika nyoyo zetu. Sanamu za urembo, sanamu za pesa, za kusucceed kwa maisha. Kuna wale tunaenda kuuliza huko dunia itakaa aje, itakufa itaisha lini. Kuna wengine wanatuangalilia mambo yanakaa namna gani, wakiisha wanaisha. Wengine wanatudanganya, ndugu zangu na dada zangu. Mnajua kwenye nasema kwenye mnaenda, wale wanaenda kwa hizo maombi wanajijua.
Nakumbuka nikitembea district moja ya K-South, kuna pale tulienda mwenyewe na bila naongea, yeye alikuwa nabii hapa, akakuja akaniambia. Nikamwambia Herode, hapa tunapoteza wakati. Kama kuna nabii, wacha nabii atakuja kumaliza kazi yake. Maana kama nabii alikuja anasema na mimi si nabii, si tungoje nabii akuja amalize. Nikamwachia wapambane na nabii yake. Mwingine akanipita kwa ofisi akaenda kule mini Muthaiga akaombewa ati ili auze nyama zaidi. Kuja kwa nyama kwa wiki moja alikuwa anaenda anasimama kwa mlango ya mbucheli yake hivi na afungui. Anashinda hapo anaenda nyumbani. Nyama kwa mbucheli na jiko kwa freezer wiki moja ziliozea kwa nyumba. Sasa naitwa yeye mchungaji kuja umuombee. Nikaenda. Ni nini? Ati alienda kuombewa na nabii, sasa afungui. Sasa mimi niombe afungue. Kawaambia hii ni mnanifanyisha kazi bure. Si ni aliniacha hapa nikienda akienda na akirudi aliniacha hapa kama Saulo. Akienda hapo kwa alienda na kitu kizuri. Sasa hii ako na nini? Hakuna. Mimi ndio nafanya kazi bure. Sijui kama mnanielewa. Wakati utajenga sanamu hizi, ubadilishe Mungu wako na sanamu. Ubadilishe Mungu ambaye tunakuja kuomba hapa na sanamu zako. Hiyo siku ndio utakuwa wewe mwenyewe umekaribisha shida kwako. Na ni lazima tuvunjavunje hizo sanamu ambazo tumeweka kwa nyoyo zetu. Unajua sanamu za wakati huo zilikuwa mzuri, maana inachongwa inawekelewa. Sasa hizi mtu anabeba, zingine ziko ndani ya nguo hatuoni, zingine ziko kwa kibeti hatuoni, zingine wewe ndio unajua unavaa wapi. Unaona kama ni saa niko naye na hii ni kitu nilipewa na nabii wangu nivaange ili niongeze yangu vizuri. Wengine wamejipaka mafuta, umejipaka hivi ili upendeke, ukitoka upate mtu akusalimia. Au kuwa unasalimia wakati haukuwa na hiyo kitu. Sijui kama tunaelewana. Wakati ya mambo yanatushika, sijui kama mmeona watu wamejipondoa mpaka wameharibika sura. Niko na mmoja kwa maanti niko naye alijipondoa mpaka sasa ukimwangalia unasikia mwili unasikia, maana vile hako ni kisanamu. Kwa sababu alishikwa na kisanamu ya urembo mpaka urembo wenyewe ukakuwa sasa ni ugonjwa kwake. Saa hizi hawezi toka kwa jua, saa hii kuna hii njua, hawezi toka nje. Anatoka na mwavuli. Na saa hiyo ni mtu na miaka 7 karibu 8. Sijui kama tunaelewana. Mnajenga za nini sanamu hizi tawali? Ndio Saulu aliambiwa, wenye uliambiwa Mungu akasema na ikue ili ukue funzo kwa. Lazima tuvunje hizi masanamu. Sijui kama mnanielewa. Tumejenga masanamu. Kuna watu wanaiba kwa sababu kuna kitu wanakimbiza kwa akili zao. Wengine, kuna mmoja nakumbukanga ni walika yangu, lakini alipatwa na risasi huku kibahati mbaya akiiba. Maana alisema yeye atarudi nyumbani akinunua gari. Na hatafuti kazi, afanyi biashara, ni apokonye mtu gari yake akuje naye, maana amepata, amenunua nini? Kwa bahati mbaya alienda kuiba askari akiwa na bunduki. Akampata mzuri ya hapa. Sasa badala ya kuja na gari aliletwa ni gari. Unanielewa? Badala ya kuja na gari aliletwa na ni gari kuzikwa. Kwa sababu sanamu yake ilimweka tamaa kubwa mpaka angeweza vumilia afanye kazi kama wengine, akae kama wengine. Kuna sanamu ambazo zitatumaliza. Na ukisoma katika kitabu cha ambacho Second Kings inasema vizuri verse 4, lazima tuvunje, si kutoa, tuvunja vunje, maana hizo si za kupelekwa pahali ingine pale tutajipata, ni zivunja vunje zitoke mioyoni mwetu. Kama kuna shukrani ambazo Mungu atakubali, asikuwe na sanamu katika moyo wako. Kama tafadhali ibada yako itakuwa ya kukubalika. Hao wazee wa hekalu walienda kwa Ezekieli, lakini Mungu akasema hawa wana sanamu mioyoni mwao, hii wanaotaka staki, watoe kwanza hizo sanamu katika nyoyo zao. Haijalishi ni mchungaji ama ni mzee ama ni semeji ama ni nani, kama uko na sanamu hizi, vitu ambazo umewekelea muhimu zaidi kwa moyo wako, ati hawezi lala bila, wacheni nikwambie hizo ni sanamu, kwa sababu zitakuacha ukiwa mtupu. They will leave you with emptiness in your heart. Na hizo vitu zitakuacha tu ukiwa umekaukiwa kiroho. Hauwezi omba, maana ni, by the way, kama sasa kuna ingine nimeona hapa. Na ladies, fikirieni.
Na ni mchungaji wa PC anafanya hivyo. Anawaambia mtumie fungu la 10 na yeye awakave na maombi. Sisi kama mnanisikia? Mchungaji kama mimi mwisho nawaambia mnitumie tithe yenu, mwe mnanitumia na mimi I am be covering you in prayers. Amujiulize yeye na yeye anakava na nani? Sasa mmoja alimpigia akamwambia saa hizi ni masaa yangu na familia yangu, wacha kupika masi. So akanipigia akiniambia sasa bila amekatika mmoja, wewe ulikuwa unampea tithe yako akukave. Hawezi jikava wewe mwenyewe ama uongee na Mungu. Si upee Mungu hiyo tithe, na Mungu hana bibi ambaye atamsumbua. Ye mama amesema huu ni wakati wangu na Bwana. Mungu hana mke atasahau akaenda kwa Mungu. Hata mimi mwenyewe usinipatie, I don't cover you. We are covered by the blood of Jesus. Mimi mwenyewe nang'ang'ana kwa maombi na wewe ng'ang'ana na yako. Kama imekuweza kuja sasa tuombe ya ushirika. Lakini sasa tunadanganywa. Sasa huyu alikuwa na complain amenunua Mercedes. Unataka afanye aje na pesa mmemtumia? Sasa hii mkinitumia nyinyi wote marafiki nitaenda na hii. Tuongee ukweli, wewe nitumieni tithe yenu ni wakave, si ndio? Kwa nini niende na hii? Si mnawaona huko nje? Umeona ng'anga na hii? Anaendanga na Range Rover Sports ya 40 million. Na bibi ako na hiyo, na kijana ako na hiyo. Enda kwa Mushiri, Mushiri ni hapa ama ni wapi? Enda kwa yeye, anaendanga na ngapi? Mliona siku tulikuwa na mission ya Presbytery kule kiwanja ile ya za Kalanda. Alikuja na baba Prado zile kubwa ile inaitwa TX. Kwanza yeye alikuwa amekaa kwa hii ingine kubwa sana hii pana. Ni V8 ndiye anakuja naye. Na mimi niko na hii kakagari hapa, tuko kwa kiwanja na yeye tunahubiri. Mnanielewa? Dada zangu na ndugu zangu, acheni kudanganywa mchana mkiona. Hizo masanamu na kudanganywa, tunadanganywa na hao watu, na ni wachungaji kama mimi, tumevaa kama mimi, na zingine kofia mrefu kuliko ile sisi hatuvangi kofia. Mwingine utaenda kukuta kwa nyumba yake amefanya hivi, unaambiwa kuja na nyumba fanya hivi, ingine acha nini. Wanakukava kwa Mungu. Kwani Mungu alikwambia ukiomba ifiki? Ndio Saulo aliambiwa umeniacha hapa, ukienda kwa huyo basi hivyo umeambiwa utakufa, kufa hiyo. Na haki alikufa hiyo siku, aliambiwa atakufa. Kwa nini? Kwa sababu uhai haiko kwa mikono ya nabii, iko kwa mikono ya utajiri, haiko kwa mikono ya nabii. Maana hata nabii anakuambia uende na kitu kizuri. Kwa nini anakuambia uende na kitu kizuri? Si ili umwachie kitu na yeye apate ya ukula. Sasa wewe unaenda unapelekea nabii pesa ili utajirike. Kwani utajiri sio pesa hiyo nimepeleka? Na mbona hakuna na kujanga mimi nimuombe atajirike? Hata mimi naombanga na mnajua yangu mimi kwanza inafikanga. Mnanielewa? Msidanganywe na wasihi. Hiyo masanamu na kudanganywa tuache. Maana Mungu anasema niko nanyi na ili ninataka nyoyo zenu munisifu, na mkinisifu na mimi nitatangaza baraka kwenu. Mungu asemi munifanyie hivi, anasema nyinyi mkuwe waaminifu kwangu na mimi nitatangaza baraka juu ya maisha yenu. Sasa huyu mwingine anaitisha, huyu naye anakuambia mimi muwe waaminifu. Which is easier? Ni kutoa pesa ama ni kuwa mwaminifu? Sasa tunashindiwa wapi ndugu zangu? Lakini kwa sababu ya tusanamu tuko hapa. Unataka ka utajiri ka haraka, hutaki kufanya kazi. Unataka watu wote wakikuja wanunue kwa kibanda yako. Unajua hiyo ndio inatukosea. Mpaka unaanza kutafuta mtu akuja kutengenezee. Hai. Yeye mwenyewe hajajitengenezea. Nilikuwa naambia hawa kuna pale tulienda maombi na nimefunika. Tukaenda pahali na watu wengine na huku majeshi ingine nilikuwa naye ya wakili. So nikaanza kuona watu wanaomba hapo hawana miguu, dhai, hawana viatu. So nikaona mwingine ndiye alikuwa regional manager wa BAT Africa, for Africa mzima. Na yeye hana viatu, na yeye hata pia amesimama hapo anaangalia. Nikamuuliza sasa, wale wana viatu anakuongoza wewe na viatu yote na akili yako na pesa yako. Unaongoza mtu ana viatu. Kwani haufikiri? Saa zingine tunachanganywa, tunakanganywa na mambo mpaka tunakuwa kama watu ambao hawaelewi. Usidanganywe. Ambia mwenzako acha kubali kudanganywa.
Sasa kama ulikuwa umepanga kwenda leo usiende. Maana nimeambiwa mnatoka church mnaenda huko. Usiende. Na hapa Dandora. Nimeambiwa Dandora wengine wanaenda Mathare. Hata huyo aliniambia ataweza nipatia majina. Nikamwambia wacha usitaje majina ya watu saa hii, wacha niombe kwanza. Halafu mnaambiwa uko na ugonjwa, uko na pressure kama hiyo dada yetu amekufa naye. Unaambiwa usikunywe dawa, ukisikia imekuja hiyo kitu inakuja, tembea hivi na usiongee na mtu, ukisema inaitwaje? The Lord's Prayer mara 7 na ni pressure imepanda. Sasa hiyo unatembea pressure inarudi ama inaongezeka? Halafu unakufa, unatupea kazi ya kuzika. Mwingine anakuta umeanguka, badala ya akupeleke hospitali anakimbilia mafuta akupake. Ile mlipewa na nabii inamwagika naye anatoka na kaa kanu wazimu. Nyinyi, mimi sija point mtu. Bwana asifiwe. Kuvunja kile kiliko kwa moyo wako lazima umrudie Bwana. Bwana asifiwe. Hicho kitu lazima waambie Mungu, Mungu nichunguze uone ni nini kibaya kwangu. Uambie Mungu mimi naomba tu kukusamehewa nawe na uondoe kile kitu ambacho kimeharibu maneno. Tusimame niwaambie vile mtafanya. Nataka tu uombe. Mimi leo siombei mtu. Mimi sitaki kuombea mtu. Lakini nataka waambie Mungu achunguze moyo wako.